Ruhusu Yanga kucheza, tumestruggle kwenye eneo yetu ya kucheza, tukaingiza strikers wawili mwishoni, nafikiri dakika 10 za mwisho angalau tukaanza kuwa na threat kwenye box la mpinzani. Kwa hiyo technically walikuja na mpango mzuri wa kudefend na umewasaidia kupata alama moja, sio kupata alama moja, wakasema alhamdulillah. Sisi hata miaka ya nyuma tulianza ligi tukafungwa Mbarali na EF. Kwa hiyo issue sio nyakati. Issue ni timu ilivyokuwa sasa hivi na matokeo tulikuwa atakuja tu. Yaani Yanga isingeweza kwenda isitoke sare wala isifungwe. Tulikuwa tunajua tu kuna siku itakuja mechi itapata sare, kuna mechi itakuja Yanga itafungwa. Hiyo ndio football. Mwaka tunaofungwa na EF ilikuwa ni mechi ya ngapi? Ilikuwa ni mechi ya tatu au ya nne, ilikuwa mapema vile vile. Kwa hiyo ni football, wala isionekane kwamba kuna mtu alipiga ramli ndio kapatia. Ndio football iko hivyo. Tulikuwa tunajua kuna siku Yanga itaangusha alama na hiyo siku imefika leo hapa Sokoine kwenye mchezo wa pili, na tunasema alhamdulillah, kama kuna sehemu za kuimprove, mkipata mapema picha hiyo, mnarudi kwenye meza ya tathmini, mnakwenda kuimprove.
Ni jumba bovu kwa kocha linamwangukia kulingana na matokeo ambayo ameyapata wakiwa hawayatarajii wananchi ama mashabiki kwa hadhi yao, kwa eneo lao kwenye football. Ni sahihi walichokisema?
Eti.
Yote inabaki nasema ni perception, ni namna mtu ambavyo analitazama jambo. Na unajua hata kabla hii mechi watu tayari, kuna baadhi ya mashabiki walikuwa tayari wameshamkataa kocha kwamba hatuelewi ambacho anakifanya, na hii sio Yanga ambayo sisi tumeizoea.
Fine.
Yanga hatujazoea kucheza labda tupige pasi tano zinaeleweka, hatujazoea kucheza mipira ya mapambano muda wote, mipira ya juu. Kwa hiyo falsafa ya kocha au namna kocha ambavyo alikuwa anaitengeneza timu kwa hapa mwanzoni tayari watu walikuwa washaikataa. Kwa hiyo yanapokuja matokeo kama haya ambayo moja kwa moja yanawapa authority ya wao kuexpress hisia zao kwa wazi bila kuhojiwa, ndo mtu anachukua namna, ndo anachukua sasa hiyo chance ya kumcriticize kocha. Kwa hiyo nahisi inabaki sasa kama kocha akifanikiwa kubaki, kwa sababu mpira wetu tunaujua. Chochote kinaweza katokea, mtu hata anaweza akashinda kesho kasikia yupo. Kwa hiyo akifanikiwa kubaki, ni namna gani ana bounce back kutoka kwenye hii situation sasa, kwamba tumepata draw, huku nje kuna kelele za mashabiki ambao hawanikubali, lakini mimi najua ninachokifanya na ninakiamini. Sasa narudi kwenye drawing board yangu na wachezaji wangu na benchi langu la ufundi kuona mechi inayofuata tunaingiaje na nguvu mpya kuona tunaendeleza fomu yetu nzuri ya ushindi. Hicho ndio cha muhimu nahisi.
Kwenye football kuna maajabu yake. Mimi miongoni mwa watu ambaye ninapenda matokeo zaidi kuliko pasi nyingi, na ndio maana timu za nje imewahi kunivutia na kuwa shabiki wake ni Chelsea. Mourinho tulikuwa tunaweza kuzuia dakika 70, tunacheza dakika 20 tu, bang tumeshinda.
Bang.
It's okay. Mimi kwangu ilikuwa very fine. Hata ukiangalia Champions League ya kwanza tumeipata katika mazingira hayo hayo.
Shot on target
Magumu.
Moja, yeah.
moja hiyo hiyo bao.
Lakini kuna watu wengine hawakuelewi mwalimu, unayetaka watu waendeende tu.
Alikamwe leo ameongea kama mchambuzi kuliko kama afisa habari leo. Leo ameongea kama afisa, kama mchambuzi, sio afisa habari.
Chambuzi.
Na ilikuwa tu hata kwa mfano mashabiki wangekuwa wanamkubali Folz na angekuwa anacheza mpira mmoja wa hatari sana, bado ingetokea teo siku tu angeangusha alama. Kwa hiyo ni kwa sababu kuna kitu bado hawajakielewa.
Ingetokea kama hiyo.
Sasa leo kama ile sababu ile, yani kama sababu ya kupiga ngumi nilikuwa naitafuta, nitaka unikanyage tu.
Yani unigusa.
Nipate sababu. Sasa kuna hii sababu walikuwa wanahitaji. Sasa sababu yenyewe wameipata nusu sababu.
Na Wilbert anasema kulikuwa kuna minong'ono.
Imagine Mayanga angefunga lile goli.
Hapo ndo kabisa.
Yani leo wamepata nusu sababu ujue. Sasa kuna siku wataitafuta sababu nzima. Nafikiri sijui, yani ukisikia kama
No, ambao ulikuwa unahusisha michezo leo, lakini tunasalia katika ligi kuu, tunaelekea katika mchezo ambao utapigwa kesho kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya wauaji wa Kusini Namungo FC. Tumsikilize makocha wa pande zote mbili namna ambavyo wameviandaa vikosi vyao kuelekea katika mchezo huo, tukianza na Suleiman Matola.
Cha kwanza kabisa tunaanza kwa kumshukuru Mungu baada ya kumaliza mechi yetu ya Club Champion, timu yote ilirudi kambini kwa ajili ya mechi ya Namungo. Kiukweli haiwezi kuwa mechi rahisi, haiwezi kuwa mechi rahisi ukichukulia Namungo siku zote tutapokutana nayo wanatupaga game ngumu sana, game ngumu sana. Ni timu ambayo kiukweli ina benchi zuri la ufundi, kwa kweli uwaga wanatupa wakati mgumu sana, lakini kwetu sisi ni muhimu pointi tatu, pointi tatu mechi ya pili. Kwa hiyo tumejipanga pamoja na uwezo wao na ugumu Wao tuhakikishe tunapata alama tatu katika mchezo wa kesho. Haitakuwa mechi rahisi kutokana na mwalimu aliyekuwepo kule, ni mwalimu ambaye tulikuwa naye sisi, anaijua Simba ilivyo. Kwa hiyo nimeweza kusema kwamba haitakuwa mechi rahisi, tutakwenda na tahadhari kubwa sana, lakini yote kwa yote, pamoja na ugumu wao na mwalimu, pointi tatu muhimu kesho ni muhimu kwetu sisi. Kiukweli kesho tutaendelea kumkosa Hamza, lakini tutaendelea kumkosa Mohamed Baja bado ambaye anaendelea na majeruhi. Wachezaji wote tofauti na wachezaji hao wawili wako kambini na wote wako tayari kabisa kwa mchezo wa kesho. Siku zote nasema hakuna mwalimu ambaye anaifurahia timu yake kucheza kila baada ya siku mbili. Kila mwalimu anaipenda baada ya mechi apate muda kidogo kuweza kuiandaa mechi yake, lakini ndio ratiba ilivyo na tuliona mapema kabisa. Kwa hiyo lazima tuende kutokana na ratiba. Tutajitahidi kwenda na ratiba ilivyo, na kwa sababu tulikuwa tunaifahamu, basi nafikiri tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Sawa, huyo ni Suleiman Matola na ni wakati wa kumsikiza Juma Mgunda.
Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa kuzungumza nanyi, japo nyewe shule yenyewe ni kesho. Lakini ukweli ni kwamba tumekuja toka juzi, tuko mjini hapa kwa mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo maandalizi ya kucheza na timu nzuri yenye wachezaji wazuri yamefanyika kikamilifu na tuko tayari kucheza na Simba Sports kesho. Kikubwa ambacho naweza kukuambia, utarajie ushindani. Tumekuja kushindana. Swala la matokeo baada ya dakika 90 kumalizika, ukinipigia nitakupa majibu. Vinginevyo ni sina taaluma ya utabiri. Kesho tunacheza na Namungo na Simba, na sisi tumejiandaa kucheza na Simba kesho. Au ya utabiri subiri baada ya dakika 90, ukiniuliza nitakupa majibu. Ni kwamba mechi iliyoko mbele yetu tunajua umuhimu wake, tunatambua na tunafahamu tunacheza na timu ya aina gani, ni wachezaji wa aina gani, wenye uwezo wa aina gani. Kwa hiyo ukienda kwenye kanuni hasa za fair play, kwanza tunawaheshimu Simba kama kanuni inavyotaka, lakini tuko tayari kucheza na Simba kesho, tushindane. Baada ya mchezo wa kesho, hayo matokeo mengine tutajua, wote tutajua, au sio? Vinginevyo hapa tuingie kwenye kazi ya taaluma ya utabiri. Nani ana taaluma hapa? Nani mjukuu wa Sheikh haya ambaye anaweza kutabiri? Ninachoweza kuambia ni kwamba tumejiandaa vizuri kuja kushindana na Simba. Tunaiheshimu Simba, tunaitambua Simba uwezo wake na ubora wake, na ndio maana sisi tumefunga safari kutoka Ruangwa kuja kucheza na Simba kesho. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba maandalizi ya kucheza na timu nzuri kama Simba yamekamilika. Tuombeane heri inshallah. Mungu atujalie tulale salama, tuamke salama, kesho watu wakapate burudani.
Sawa, tutasubiri na kuona nini ambacho kitajiri katika mchezo huo kesho, lakini kwingineko tutazame taarifa nyingine inayohusiana na bodi ya ligi kuu Tanzania ambayo kupitia kamati yake ya usajili ya uchaguzi imetangaza uchaguzi wa bodi ya ligi kupitia makamu mwenyekiti Benjamin Kalume hii leo.
Kwa mujibu wa kanuni ya 10 ya kanuni ndogo ya kanuni za uchaguzi za TFF toleo la mwaka 2021 kwamba tunautangazia umma wa Watanzania kuhusu uchaguzi mkuu wa bodi ya ligi ama naitu Tanzania Premier League Board. Hivyo kwa mujibu wa kanuni kutakuwa na uchaguzi mkuu wa bodi ya ligi na nafasi ambazo zitakazokuwa zinagombewa ni nafasi moja kwa upande wa mwenyekiti na makamu mwenyekiti nafasi moja, na kutakuwa na wajumbe wawakilishi wa klabu za ligi NBC, ligi kuu ya NBC nafasi tatu, alafu kutakuwa na wajumbe wawakilishi wa klabu za NBC Championship nafasi mbili, pamoja na wajumbe wawakilishi wa klabu za First League nafasi moja. Sasa katika uchukuaji wa fomu kuna gharama ambazo zimeainishwa kwa mujibu wa kanuni. Kwa nafasi ya mwenyekiti na makamu mwenyekiti, gharama ya kuchukua fomu ni shilingi 200,000, shilingi za Tanzania 200,000. Nafasi za wajumbe wa kamati ya uongozi gharama yake ya kuchukua fomu ni shilingi 100,000 za Kitanzania, na fomu zitaanza kutolewa tarehe 2 mpaka tarehe 6 mwezi wa 10 2025, na zitapatikana katika ofisi za TFF pamoja na tovuti ya TFF. Jambo la kuzingatia ni kwamba kwenye uchaguzi huu wahusika wakuu ambao wameainishwa kwa mujibu wa kanuni ni vilabu Vya ligi kuu ya NBC pamoja na NBC Championship pamoja na First League. Kwa hiyo wao ni watu maalumu, ni vilabu tu peke yake ambavyo wanahusika.
Fursa hiyo kwa viongozi wa vilabu kwenye level ya wenyekiti ama marais wa klabu kwenda kuwania nafasi za kuongoza sasa bodi ya ligi kuu soka Tanzania.